Unashiriki, ile nguvu inakunyemelea, na ile nguvu ikikunyemelea, maana yake nguvu ya agano la Mungu haiwezi kukaa, haikai mahali kwenye agano lingine. Hayupo mtu ambaye anaweza kujenga msingi juu ya msingi. Tunaelewana tu?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Naomba nielewe. Kuna mambo yaendi kwako, agano gani ulionalo? Agano la Mungu umeliweka sehemu gani? Kuna utaratibu. Kabla Yoshua hajapewa namna ya kuvuka, anapewa utaratibu na kanuni, lakini pia anapewa na faida, anapewa na angalizo. Haleluya.
Amen.
Anapewa na nini? Angalizo, kwamba ili ufanikiwe sana, ili usitawi, ni lazima ufuate hizi kanuni, nawe utastawi sana. Si tunaelewana vizuri?
Amen.
Tunaelewana vizuri? Kuna watu wana maagano kwenye ukoo wao. Yaani wewe kila siku wanakuchukua sura yako wanaitanguliza mbele. Kila wanapoenda kuroga wewe ndio umetangulia. Wakienda kuangua kwa waganga wao wanakuona wewe. Watu wakiingia kwenye maombi wanakuona wewe. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakitazama masikini kwenye ulimwengu wa roho wa shetani anakuona wewe ndio unayefaa. Kwa nini? Maana umevalishwa ngozi, umevalishwa ngozi, ndani yake kuna nafsi ambayo ina agano la ukoo. Agano la Mungu lina msimamo, na watu wa namna hiyo hawachagui ibada. Unaweza kushangaa mwaka mzima una msimu. Januari, kwa kuwa mwaka mpya unaingia, utahudhuria kanisani. Baada ya hilo kupita, tumevisha karanga mwezi wa pili, kanisani unaacha. Na unaona kawaida kabisa. Lakini kuna wakati Mungu anasema na wewe, Jumapili nenda kanisani. Alafu ile nguvu ile ya agano lile la ukoo linakuja. Utaenda wiki nyingine. Leo umechoka, si unaona kama mguu kanauma. Ibada ya Jumatano, wengine wapo nyumbani tu wamekaa, hakuna kazi wanayofanya. Lakini ameshindwa kufika. Kwa nini? Ni nguvu ya agano alilonalo kwenye ukoo, kwenye familia, au yeye mwenyewe alijitengenezea. Lakini nguvu ya Mungu ambayo inapatikana kwenye agano la Yesu Kristo. Damu ya Yesu iliyomwagika pale ikatengeneza agano hili lenye nguvu tena la milele. Ikifika ule muda kengele inagonga, hata kama ulikuwa umesahau, utashangaa Roho Mtakatifu anakukumbusha kuna jambo la kufanya. Kuna jambo la kufanya. Walio na agano la Mungu, hata kama kuna kitu ameahidi, amepata nicho nataka kwenda kula, anasikia Mungu anasema usitumie kwanza kwako, nipe mimi kwanza. Haleluya. Kuna nguvu nyingine itaka kumzuia yule mama Sarepta. Wakati Elia, sasa sikiliza, Elia naye alikuwa ni mpelelezi kutoka mbinguni direct.
Amina.
Nikikuuliza babake na Elia anaitwa nani? Alizaliwa wapi? Hakuna mwanasioloji wala theology ambaye anajua. Lakini yule jamaa Mungu alimweka hapa mpelelezi duniani. Haleluya. Kwa kipindi hicho, na waonye watu waambie ukweli. Alipomwambia yule mama, nipikie mimi chakula kwanza, hata kama umebakiwa na kichache nipe kwanza. Si Elia alikuwa anaongea, Mungu alikuwa anasema pale, nipe kwanza mimi. Agano la Mungu linatoa nguvu ndani ya Elia, nipatie kwanza mimi. Yule mama akatambua, maana alivyomtazama akaona kuna maandishi, mtu wa Mungu. Akasema, oho, kumbe kuna kitu naweza nikapokea mahali hapa. Akakubali kufanya vile. Alifanikiwa kufanikiwa?
Alifanikiwa.
Lakini yule mtu wa Mungu anamwambia nipatie kwanza mimi. Mtoto analia njaa, nimesema nipe mimi kwanza. Haleluya. Nguvu ya agano yule mama akaiona ndani ya Elia, akatii na akafanya hivyo. Yupo mwanamke mwingine kipindi cha Elisha akiwa anaenda kuhubiri mahali, anapita mahali, yule mama akatazama akaona kitu ndani ya Elisha. Haleluya. Akakiona kile kitu ndani. Hiki kitu sio cha kawaida na ni wachache wanaokiona. Mwanaume haoni. Ambia mume wake hakumwambia, maana Biblia inasema yule mama alikuwa na cheo. Haleluya. Maana yake alikuwa na kazi yake, alikuwa na pesa Zake. Mwambie mama hapo tafuta pesa. Mwambie mama mwenzio hapo tafuta pesa. Haleluya. Akamwambia, akaanza kupika chakula, akamwambia Elisha, unapita hapo na kula. Lakini jioni anapita usiku umeenda. Yule mama akasema, baba, anamwambia mume wake sasa, tujenge chumba hapa, tuweke kitanda na meza na taa, ili mtumishi anapotoka kuhubiri awe analala hapa, asipite usiku, simba atamla. Mwanaume akasema, sitaki usikie hizo habari, marufuku, wala sitaki uniambie hizo habari. Mama akamwambia, sikiliza, nipo tayari kunifukuza, lakini sipo tayari kukataa kumjengea huyu mtu wa Mungu. Nitajenga hapa, pesa ninayo. Akajenga, akaweka kitanda, akaweka na godoro, mashuka mazuri, akaweka na meza, akaweka na taa. Akamwambia mtumishi, unakuja kulala hapa. Sasa ndani ya Elisha, nikwambie kitu, kulikuwa nguvu ya agano. Kwa yule baba hata kama alikuwa amenuna kiasi gani, Elisha akiingia ndani, mwili unabaki hivi. Yule wa baba hana kinywa, hakuwezi kuinuka kugomba, anabaki hivi, analegea nini? Ndani ya Elisha ipo nguvu ya agano. Haleluya! Haijalishi mtu ni mkali kiasi gani, mfuate. Ukisikia nguvu inasema nenda, nenda. Tunaelewana? Elisha akala ya kwanza, pili, akapewa chakula kizuri kizuri mno. Elisha akali chakula mbona kama kina upako mwingine. Nguvu ya agano ikaanza kuongea ndani yake. Hiki chakula ni deni, huwezi kula hivi hivi, lazima ulipe hapa. Nabii akasema sasa sisi, mimi nabeba Biblia, tunalipa nini hapa? Sema kwenye Biblia humo humo kuna malipo. Akawaita akasema hivi, mna shida gani hapa? Mama akasema sisi hatuna shida, kila kitu Mungu ametubariki. Kama pesa tunazo, magari yapo, kila kitu kipo, ng'ombe zipo, kila kitu kipo. Akasema je, mna mtoto? Sema labda huyo mtoto ndio hatuna. Haleluya, haleluya. Sikiliza mwanaume anachokifanya hapa. Akamwambia majira kama haya upakate mtoto. Majira kama haya upakate mtoto. Yule mama alipokea kwa kuwa tokea mwanzo alishagundua ipo nguvu ndani ya huyu mtu. Ndio maana hakusita wala kuguna kama Sara, hapana. Yeye akasema ninapokea kwa neno lako.
Amen.
Haleluya. Yalipofika yale majira, alipakata mtoto. Alipopakata mtoto ameanza kutembea, yule mtoto akafa ghafla. Mama yuko kazini, akaitwa mama. Alipokuta mtoto amekosa, msimguse, mwacheni hapo hapo. Akasema toeni mchele, wakapepeta. Hebu leteni ng'ombe mzuri, wakachinja. Nikute mnapika hapo, namalizia, ngoja nije niwakute. Watu wanashangaa, huyu vipi? Yule mama alishapokea nguvu ya agano, anajua agano lake lipo kwa Elisha. Haleluya. Akaanza kwenda Elisha nako unguruma injili huko. Akasema ngoja leo. Elisha akiwa kwenye jukwaa, Mungu akamwambia tazama, inua macho yako. Akamuona yule mama, kwa magharibi anasema anatambula yale matua yale makubwa mno. Haya, mama anakimbia. Mama na unamjua mama kwa mtoto. Nani alishawahi kuona mama kwa mtoto? Au ng'ombe aliyezaa akianza kurudi kutoka machungwani, akasikia kandama kamelia, anakimbia, mkia unainuka juu. Mama kwa lugha ya kileo Kisukuma anasema mesala. Jamani, kusala sio Kiswahili, ni Kisukuma, sawa? Amesala. Elisha akamwambia nenda ukamuulize yule mama ana shida gani. Anamwambia nani unajua? Gehazi. Gehazi anakimbia. Mama, sikutaki wewe, namtaka yule. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Matamko yalitoka kwa Elisha, wewe Gehazi unataka nini kwangu? Achana mama, achana na mimi, namtaka Elisha. Alipofika, haijalishi unahubiri, twende. Walipofika mahali pale akasema, angalia mtoto uliyenipa, asemi Mungu. Mtoto uliye, maana amemwona Mungu ndani ya nani?
Ya Elisha.
Mtoto uliyenipa huyo hapo. Haleluya.
Amen.
Mwanaume akafikiria ndani yangu kuna agano ambalo lina nguvu ndani yake, na ili agano maana yake hata pumzi yangu, pumzi ya mtu wa Mungu inafanya kazi.
Amen.
Pumzi.
Yako inafanya kazi, mavazi uliyovaa yanafanya kazi. Akailalia ile maiti, sijui wewe ungeweza. Akapulizia kwenye pua na mdomo, unaweza wewe? Alivyopulizia ile pumzi, mtoto akasimama. Sema amen, sema amen. Mtoto akainuka, vile vyakula vikawa ni sherehe ya udhihirisho wa nguvu ya agano iliyomo ndani ya nani? Ya Elisha.
Amina.
Yule mama alijua hiki chakula sio cha msiba, hiki chakula ni cha sherehe, kushangilia mpaka mwanaume akamkiri Mungu kuwa ni Bwana. Yule mume aliyekuwa na goma, saa ile alikiri. Haleluya! Saa ile alikiri mtaa wako kama wamegoma kila kitu, hebu mwambie Bwana, naomba hata mtaa huu kuna mtu kafe Bwana, alafu nipe nguvu ya kwenda kuwaombea. Nikifika nikiomba, hawa wote watoto mama mdogo mtaa huu wenye kaugali kichwani watatii. Haleluya! Agano. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nakwambia kitu ambacho kishaitokea mara nyingi. Nishaikupa ushuhuda wa mwinjilisti mmoja anaitwa